Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdausi mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram wasayiduna wasayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 5 Disemba, ni usiku wa Aljumaa tunasema hivyo. Leo ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, ambayo Ijumaa kesho inshallah itakuwa tarehe 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, asubuhi tutakuwa na ile ibada yetu ya kuchinja na tutatia nia inshallah. Lakini pia baada ya kitendo hicho, kesho siku ya Ijumaa ratiba zinasema hivi: tutasalia Masjidi Taqwa Mwananyamala, nyuma ya hospitali ya serikali. Sala ya Ijumaa itapatikana pale, na maudhui itakuwa waepuke marafiki wabaya 20. Lakini pia kuna ugeni kutoka Zanzibar. Ugeni huu kwa haraka haraka sikumbuki majina yao, lakini ushawahi kunitembelea. Lakini ni mughani hawa, ni kundi la maustadhi na wanafunzi wao ambao hawa mara nyingine wanaghani mashallah vizuri Qur'ani kwa pamoja. Walishai kututembelea tukasali nao Masjidi Mtambani, kisha tukaja nao katika busati letu la Ijumaa. Kesho tutasali na wao, watatumbuiza kidogo msikitini huko baada ya sala kwa muda mchache, alafu then tutarudi kwa pamoja hapa kupata baraka ya chakula kwa pamoja. Lakini baada ya hapo na hapa pia watatumbuiza tena kwa maneno matukufu yake Allah, na busati letu litakuwa linaendelea kama kawaida inshallah. Lakini dua yetu ya usiku ile ishaisha, ila safari ya Mombasa inanukia Msambweni, japokuwa Mombasa mjini na pengine na Kilifi naweza nikafika inshallah kwa sababu ya ijtimai iliyoalikwa. Lakini kesho ndo mtanange, ndo tutajua kama safari iko au la haiko. Kwa hiyo hata wale ndugu na jamaa waliokuwepo Mombasa, hasa wenye jambo lao la ijtimai, nilikuwa naomba kesho wajitahidi kunitafuta mapema sana, ili tuangalie kama taratibu za safari ziko sawa, taratibu za hoteli ziko sawa, pengine tukafanya safari hata kama ni usiku. Kwa hiyo wale wapenzi wa Othman Michael Online TV, tusalini kwa pamoja Mwananyamala. Lakini baada ya hapo tutakuja katika busati letu hapa Buguruni Rozana. Wale waliokuwa mbali basi inshallah watatusubiri hapa hapa Buguruni Rozana nyumbani. Wale waliokuwa karibu wakawahi, kama watatumia vyombo vyetu vya usafiri, kama havitokuwa vifinyu au vyombo vyao, basi msikiti wa Mwananyamala Masjidi Taqwa itakuwa hutuba pale. Maneno ni haya, nikwambie wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.